Mwingine huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic akiwa katika kikao kifupi na waandishi wa habari alieleza kwamba ni furaha kwake kuona wachezaji wake wanarejea katika utimamu ambao yeye alikuwa na uhitaji. Ni furaha kwake kumwona Clatous Chota Chama na Max Nzengeli pia wanapata nafasi kubwa ya kuweza kuitumikia Young Africans katika kiwango kikubwa. Pana shaka pia ni kujuza tu mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo ya kwamba tunapozungumzia Clatous Chota Chama tunazungumzia moja kati ya wachezaji walioonyesha makubwa sana ndani ya ardhi ya Tanzania akiwa anaitumikia Simba Sports Club kwa mafanikio makubwa sana. Aliweza kufanya vizuri ndani ya chini ya kocha Patrick Aussems, wengi walipenda kumuita Uchebe, akiitingisha Simba Sports Club finali, robo finali ya michuano ya CAF Champions League. Ni moja kati ya makocha ambao ametengeneza pia historia kubwa sana. This time around tunamuona Sead Ramovic, coach huyu wa Young Africa, coach huyu Young Africans ambaye target yake kubwa naye kuiona siku moja Young Africans inawika ama ikiwa inawika katika nyanja za kimataifa. Of course ni kitu ambacho ni fantastic, na waandishi pia hawakusita kuhoji juu ya mustakabali wa baadhi ya wachezaji hususan mchezaji kama Yao Kouassi Attohoula, lakini pia wachezaji wengine wengi ambao hali zao za kiafya bado si nzuri. Sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea ama maendeleo ya hao wachezaji ni yapi? Coach binafsi alieleza kwamba Yao Kouassi Attohoula yuko katika recovery period ama recovery time, na pindi tu ambapo of course na hivyo ndivyo ambavyo coach anaelezea hali ya Yao Kouassi Attohoula kwamba ni mchezaji ambaye yuko majeruhi na atakuwa majeruhi kwa muda mrefu pengine, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda na namna ambavyo kikosi kina struggle, kikosi kinafanya vizuri this time around, yes, kipa yake inaonekana, lakini si kwa kiwango kile ambacho wengi walikuwa wanadhani, kwa sababu tunafahamu vizuri juu ya uwezo atakuwa nao, na pindi atakaporudi basi atapewa nafasi ya kuweza kuihudumu ndani ya kikosi hicho cha Yanga.